Bana brother Mwakitalima, uhali gani?
Mimi niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Tuna enjoy ball. Ni wakati wa kuenjoy ball. Yaani sasa hivi tuna enjoy ball. Leo wameingia watu wamejitafuta wenyewe. Wamekula leo. Tunasema wamekula kiaisi, goli zao 4. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna enjoy ball. Leo kuna mtu anaitwa Charles Ahoua.
Hapo hapo kwenye Ahoua, tuanzie hapo hapo. Yamekuwa mashindano mengi yanazungumzwa baina ya yule aliondoka kwenu mkimuita mzee na ingizo jipya la kijana ambaye hivi sasa tunazungumza na bao moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah.
Mlinganyo huu ambao mnaufanya ninyi mashabiki wa Simba, tuseme vipi, tuweke vipi kwamba maji na mafuta tayari vimeshajitenga?
Hata aliyeondoka naye alikuja hivyo hivyo, alianza hivyo hivyo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Yule Charles Ahoua tumuache tu, tuendelee kumpa muda. Mechi zijazo atakuwa anatupia, anaanza kuondoka sasa na mipira ya TFF.
Imekuwa mapema sana kwa Chama kuondoka Simba na kwenda kung'ara zaidi kule Young Africans.
Yeah.
Nini ambacho unakimisi kwa Clatous Chota Chama?
Hajang'ala. Mambo anayoyafanya kule alishayafanya sana Simba. Tunaona wa kawaida tu anafanya vile vile alichokuwa anakifanya Simba, ndicho alichokuwa amekwenda kuwapa wale kule, kwa sababu walikuwa hawajui kujiongeza. Kwa hiyo tuiache Simba, niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Kwa leo
Mwakitalima, bao 4 umeridhika nazo?
Hizi bao 4 asijalizika nazo kwa sababu zilikuwa zinatafutwa kama 7 hivi, lakini sawa, hakuna shida. Tuangalie, tutamtibu mgonjwa kutokana na maradhi aliyonayo.
striker ambalo lilikuwa linaimbwa kuwa alifungi striker la wa hatimaye leo limefunga bwana.
Na nani?
Steven Desse Mukwala.
Yule Mukwala mimi naogopa asifunge.
Kwa nini?
Leo kafunga tu karuka sarakasi 2. Yule akifunga anaruka masarakasi mengi. Umeona? Maana yule jamaa akifunga goli anaruka sarakasi 600. Sasa leo kafunga karuka sarakasi 2. Mimi naogopa sio anafunga. Akifunga yule anaruka masarakasi mengi, watu watakimbia uwanjani. Watu wanaweza wakakimbia uwanjani.
Wakina nani hao?
Kuna watu wamevaa majezi ya Madela wamo humu. Wanaweza wakakimbia wakimwona Mukwala anafunga.
Kina nani hao?
Watu waliovaa majezi ya vitenge vya Kigoma. Ndio.
Vitenge.
Wamo humu.
Bana Debora Fernandes Mavambo umemwona leo?
Hakuna tena kiungo Tanzania. Yule ndio Fernandes Mavambo. Hakuna kiungo kama yule.
Hakuna.
Ananyumbulika, anacheza, anapiga pasi rula, anacheza mpira wa kisasa. Yule ndio Fernandes Mavambo, the bowlers.
Debora.
Hatari sana.
Hatari.
Kiungo bora, injinia wa mpira. Mimi namuita injinia wa mpira sasa.
Kijana Edwin Balua, mnazungumziaje performance yake?
Ni mtoto wetu wa nyumbani, Edwin Balua, mtoto wa nyumbani. Bado kidogo kautulivu, ila akipata kautulivu kale kenyewe, Edwin Balua ndio John Bocco wa msimu ujao na kuendelea.
Mechi ya pili, goli la pili, Valentino Mashaka, what a striker.
Umekosea, muite Valentino Mashaka Mashaka.
Oh.
Yule Valentino Mashaka Mashaka, majina ya kina Valentine haya hatari sana ulimwenguni.
Yana upendo na nyavu za wapinzani.
Yanapatikanika jimbo moja linaitwa St. Francisca. Haya majina ya kina Valentino Mashaka Mashaka hatari, yanapatikanika huko St.
Yanapatikana wapi?
Francisca. Nikisema St. Francisca nadhani wewe unajua Vatican huko wanakotokea mapapa huko, ndio yanapatikanika majina ya kina Valentine Mashaka Mashaka.
Ni mwanzo mzuri kwenye hizi marathon za ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah.
Wapi ambapo Simba unaitazama dira yake ikiwa mwanzo umeanza kama hivi, bao 3 mechi ya kwanza, hapa bao 4, idadi ya bao 7, lakini alama 6 ziko kibindoni tayari. Simba yupo kileleni.
Ni asubuhi sana sasa hivi, jogoo anawika. Tusubiri mwezi wa pili tarehe 14 siku ya Valentine Mashaka Mashaka, ndio tutajua. Tutaomba wana Simba ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili, wana Simba wote nunueni makoti, manake kule kileleni kutakuwa kuna baridi hatari, kutakuwa na baridi kubwa mno.
Baridi hiyo. Bana.
Kwa hiyo tukutane mwezi wa pili
Mwezi wa pili mwakani, mwezi wa pili huu.
mwakani, mwezi wa pili, wana Simba wote mwanze kuvaa makoti, kule kileleni kutakuwa kuna baridi mno.
Bana Mwakitalima hatujamaliza bana. Unakwenda wapi bana?
Nimesemaje? Tukutane mwezi wa pili mwakani, wana Simba wote mwe mnakuja na makoti, kileleni kutakuwa na baridi mno.
Bana Mwakitalima nakurudisha jana, msemaji wa Fountain Gate ulimsikia. Kipigo hiki ni taarifa kwake na wenzake au?
Mtu mwenyewe anaitwa Isambuzi, wapi na wapi.
Bana.
Sasa msemaji nani?
Tuambie.
Sema mshereheshaji wa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Msemaji ni mmoja tu Tanzania hii.
Bana, wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Azam pamoja na Young Africans.
Ndio.
Kasalia Young Africans. Azam ndio hivyo, imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Nini ambacho
Sio Azamu. Azam rest in peace, ameshaumaliza mwendo. Amefia Rwanda, mazishi Chamazi.
Haya.
Kwamba ameshindwa kuliwakilisha vyema taifa kwenye michuano ya klabu bingwa.
Nasema Azam kafia Rwanda, mazishi Chamazi, wanasafirisha leo msiba.
Bana, tukushukuru sana.